Karibu katika channel hii ili uwe mwanafamilia na kuungana na mamia ya watu kuendelea kufuatilia habari zote ambazo zinatokea hapa hapa na updates kali. Usisahau tu kusubscribe, gonga subscribe, twende pamoja. Baada ya Diamond kusambaa zile picha ambazo zikampelekea mpaka kuitwa katika jeshi la polisi na kwamba alikamatwa kwanza, na pia baada ya kukamatwa aliachiliwa kwa mdhamana. Basi issue ambayo amekuja nayo this time inahusiana na ile ile issue ya kwamba kukamatwa na kuhusishwa kwamba ameposti picha za utupu, tunaweza tukasema. Ila obvious Diamond Platnumz amekuja katika Twitter, katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii Diamond Platnumz inaonyesha picha ya Diamond akiwa pamoja na Alikiba, wameposti kidesign hivyo, na tukumbuke kwamba leo ni tunaweza tukaita Alikiba Day kwa sababu leo Alikiba anasherehekea siku yake ambayo amefunga ndoa. Bwana Diamond Platnumz katika ukurasa wake ameandika hivi: ni mwendo wa mapicha ya suti tu sasa hivi, maana nisije nikafungua hata kashati nikajikuta Central. Poleni wazee wa gym kama Muscat Round hii wadau, nimeambiwa King Kiba kaoa leo, mfikishieni salamu zangu za ndoa njema na maisha yenye furaha, amani na baraka tele. Aka hashtag sanaa imezaliwa upya, aka hashtag tena Kwangaru. E bwana Diamond Platnumz baada ya Alikiba kufunga ndoa, basi Diamond Platnumz amemtumia salamu King Kiba kwa kwamba salamu zimfikie huko aliko, kwamba amtakie maisha mema na yenye furaha. Aka hashtag pale sanaa imezaliwa upya, aka hashtag tena Kwangaru. E bwana, pongezi kwake Alikiba kwa kufunga ndoa siku ya leo. Usiache kusubscribe, kulike, kushare, kucomment kwa sababu hata hasimu wake amemuishi. Enjoy.